Akacheza vizuri, mengine under 15 akapotea. Kwa hivyo hatuna kule kufuatilia na hatuna miundo msingi ya kuwaweka pamoja na kuwasukuma ili yakitoka daraja moja naingia the next daraja mpaka viwango vya juu.
Ya Gor na FC. Unaona mfano walikuwa wengi. Pia hapa friend tu ya leo umeona mfano amekuwa wengi na ni game ya watoto wadogo. So inamaanisha tuna wanaguza talanta. Hiyo under 20, yes, tuko na hiyo ndio kitu kuna time niliongelea kwa hiyo Super 8. Tunapata shule nzuri imecheza hadi imechukua nationals. Lakini sasa wameforge wanatumia watu wakubwa. Ndio maana ikifika mahali unapata kuselect kwa under 20, unapata mtu age yake imepita. Ndio kitu najaribu kitu naomba walimu na shule zote tujaribu kutumia wanafunzi. So ikifika hii time ya kuselect kwa under 20 ili wanafunzi wetu wachukuliwe. Hiyo ndio inaweza tusaidia. Alafu pia coach kuselect team yake under 20 ni coach ndiye anajua mchezaji anataka mtumie.
Yes. Unaona coaches wakitengeneza timu kama sasa ikiwa iko uniform. Ndio unaona mashabiki wanajaa uwanja.
Unaona? Kama unaweza weka hiyo entry fee ikuwe ya Mkenya itakuwa fit. Hiyo pia itafanya msee akam. Siwezi kuambia ukuje game 2500. Unapata mimi peke yangu naweza, mwingine haezi. But ukiweka tu ile entry kwa ile yenye iko fair kila msee. Hata timu isipokuwa kubwa ama ikuwe ndogo, wasee watakam. Fiti. Eh? Haina story mingi mingi, corruption hakuna, definitely. Mafans watakuja.
Kuna ile ownership ya shule. Kwa mfano tukikuja hapa Bukembe, Bukembe community na own hiyo shule, Bungoma as a county pia inajivunia. Kwa hivyo tunajitokeza na tunapeana all types of support. Lakini Premier League utakuta kuwa hakuna kule kujivunia zile timu. Ukikompare na kule majuu, ukienda Catalunya, wale Catalans wanajivunia Barcelona kama timu yao ya pale. Wale watu wa Capital City wa Madrid wanajivunia Madrid kama timu yao. Ukienda Manchester, watu wa Manchester pale wanajivunia timu yao. Ukienda Merseyside kule Liverpool, watu wa Liverpool wanaona Liverpool ni timu yao, wanatoka. Wa Everton same. Kwa hivyo tuki devolve mpira ifike hiyo type, I think Premier League itakuwa very competitive. Kwa hivyo tukianza kuwaona mashabiki wameamka kama ilivyokuwa zile enzi za miaka ya 80 na 90, inaonyesha kuwa mpira wetu unaelekea the right direction, kwa sababu mashabiki wakija stadium wanaleta pesa, wachezaji wetu wanalipwa vizuri, tunakuwa na the right facilities, alafu mpira unakuwa.